Ni kwamba sisi kama klabu tumekuwa tukimtafuta Ibenge kwa muda mrefu, lakini wakati haukuwa sahihi. Nyakati zote hizo ambazo tulihangaika naye na safari tumempata, imekuwa jambo jema, kwa sababu hata yeye nyakati zote ambazo tulikuwa tumpati, sio kwamba alikuwa hataki, lakini mazingira yalikuwa hayaruhusu.
Na kumekuwa na fununu kwamba Ibenge mmemsajili kwa mshahara wa milioni 130 kwa mwezi. Hili lina ukweli wowote au ni maneno tu ya watu?
Haya mambo ya mishahara yanatoka wapi? Wakati ni mambo ya watu binafsi, wala sio mambo ya muhimu kwa watu kujua. Hakuna mchezaji yoyote ambaye maisha itangazwa akasainiwa kwa shilingi ngapi, kwa nini. Hivyo ni vitu binafsi ambavyo havitangazwi. Kitu kinachotangazwa ni urefu wa mkataba, ni hivyo basi, lakini sio kalipwa shilingi ngapi, sio ya mambo binafsi au yatangazwe yatoke.
Okay, sawa. Tukija katika usajili wa, tumeona jana amemsajili Manula, lakini vile vile na wachezaji wengine ambao mmeshawasajili. Labda mnaangalia vigezo gani katika usajili?
Tunaangalia uwezo wa mchezaji na upatikanaji wake, kwa sababu wakati mwingine mchezaji anaweza kuwa na uwezo, tunajaribu kumpata, hamwezi kumpata. Kwa anapokuwa anapatikana ndio hapo tunashughulika naye, kwa sababu sasa inakuwa ni kitu ambacho kinawezekana. Kama hapatikani, hata kama ana uwezo mkubwa hamwezi itakuwa ngumu, lakini kama anapatikana na uwezo wake sio mkubwa, maanake hamwezi kumchukua. So tunazingatia uwezo wa mchezaji na namna kama anaweza kupatikana, kwa sababu hata Aishi sisi tulimtaka tangu dirisha lililopita, msimu uliopita, kipindi kama hiki, lakini alikuwa hapatikani, tukamshindwa. Safari hii anapatikana, tumemchukua. Kwa hiyo ni hivyo.